Viongozi 9 wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe wanaokabiliwa na kesi ya uchochezi katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wanasubiri hukumu ya kesi yao baada ya kufunga ushahidi wao wa mashahidi 15. Hata hivyo, mahakama hiyo imempa onyo mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Ester Bulaya baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Hatua hiyo imefikiwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa utetezi Peter Kibatala kueleza kuwa hawaoni haja ya kuendelea na shahidi mwingine kwa sababu ushahidi uliotolewa na mashahidi hao 15 umejitosheleza. Kutokana na hatua hiyo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 24 mwaka 2020 kwa ajili ya kufanya majumuisho ya mwisho kabla ya kutolewa kwa hukumu. Awali akitoa uamuzi kuhusu dhamana ya mbunge Mdee na Bulaya, Hakimu Simba amesema upande wa mashtaka umethibitisha na hakuna wasiwasi kuwa washtakiwa hao walikiuka masharti ya dhamana zao. Alisema barua ya daktari wa Aga Khan iliyowasilishwa mahakamani hapo na washtakiwa hao haina maana kwenye mkataba wa dhamana na kwamba mahakama inatoa onyo kali kwa washtakiwa wote 9 katika kesi hiyo. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kuwa sijaona ni vizuri kuwafutia dhamana washtakiwa hawa wala kuwaambia wadhamini walipe fungu la dhamana waliosaini. Mahakama inawaonya washtakiwa wote na haitashikilia hati zao za kusafiria. Katika kesi hiyo, mbali ya Mbowe, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na mbunge wa Kawe Halima Mdee pamoja na mbunge wa Bunda Ester Bulaya na Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.